Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
OppenheimerInheimer ni filamu yenye nguvu ya wasifu inayosimulia hadithi ya Julius Robert Oppenheimer, mwanasayansi mahiri aliyeongoza uundaji wa bomu la kwanza la atomiki duniani. Filamu hii ya saa 3 inayoongozwa na Christopher Nolan ni kali, changamano na ina safu nyingi, inafanana kwa mtindo na kazi bora za awali za Nolan kama vile Inception na Interstellar. Badala ya kutoa muhtasari wa kimsingi, wacha tuzame kwenye hadithi kwa undani. Filamu si drama yako ya kawaida iliyojaa vitendo. Ni nzito kwa sayansi, mazungumzo na maswali ya kina ya maadili. Ndiyo maana watazamaji wengi wanaweza kuona ni pole pole au ngumu kuifuata mwanzoni. Kwa kweli, watu wengi watafuta video ya maelezo baadaye. Bado, ikiwa unajishughulisha na fizikia, historia au sinema inayochochea fikira, utathamini uzuri wake, hata kama itachukua zaidi ya saa moja. Hadithi inaenea kote muda wa matu uliopita, sasa na mwono wa wakati ujao. Filamu nyingi huangazia zamani na sasa za Oppenheimer, wakati siku zijazo zinaonekana kwa ufupi karibu na mwisho. Ratiba ya matukio ya leo inaanza Juni 24, ambapo tunaona Dika Oppenheimer akichunguzwa na Tume ya Nishati ya Atomiki. Wanajadili iwapo anapaswa kuweka kibali chake cha usalama katika serikali ya Marekani kutokana na imani na uhusiano wake wa zamani wa kisiasa. Wakati huo huo, Lewis Strauss, mwanasiasa mashuhuri katika siasa za Marekani, anakabiliwa na kikao cha Seneti ili kubaini iwapo anafaa kuteuliwa kuwa katibu wa biashara. Filamu inaturudisha nyuma hadi siku za mapema za Oppenheimer kama mwanafunzi. Tunaona kwamba anajishughulisha sana na fizikia na ulimwengu hata akiwa chuo kikuu. Katika tukio moja la maabara, kwa bahati mbaya anavunja kipande cha kifaa ambacho humkasirisha mwalimu wake. Mwalimu anashaka ikiwa Oppenheimer yuko makini na masomo yake. Ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, Oppenheimer anatia sumu tufaha kwa siri na kuiacha kwenye dawati la mwalimu kwa sababu ya kufadhaika. Lakini kabla ya jambo lolote la kuhuzunisha kutokea, anabadili mawazo yake na kuliondoa haraka tufaha lenye sumu kutoka mkononi mwa Niels Bohr, mwanasayansi mwenzake. Bohr anaona shauku ya Oppenheimer kwa fizikia na anamshauri kuacha kazi ya majaribio na kuzingatia fizikia ya kinadharia. Hata anapendekeza Oppenheimer asome nchini Ujerumani chini ya mwanafizikia maarufu Max Born. Oppenheimer anachukua ushauri huu na kusafiri hadi Ulaya. Kwenye treni kuelekea Ujerumani, anakutana na mwanasayansi wa Marekani. Wote wawili wanaelekea kuhudhuria mhadhara wa Werner Heisenberg, mwanzilishi wa quantum physics. Baada ya hotuba, Heisenberg anamwalika Oppenheimer kujiunga na timu yake ya utafiti. Walakini, Oppenheimer alikataa, akisema anataka kurudi Amerika na kukuza fizikia ya quantum, ingawa haijazingatiwa kwa uzito huko. Huko Amerika, Oppenheimer anaanza kufundisha mechanics ya quantum. Mara ya kwanza, mwanafunzi mmoja tu anajitokeza. Lakini baada ya muda, wanafunzi zaidi na zaidi wanaanza kuhudhuria. Pole pole harakati huanza. Oppenheimer hafundishi fizikia pekee, pia anashiriki maoni ya kisiasa yanayodokeza kuunga mkono ukomunisti. Mawazo yake yanaibua hisia, hasa wakati ambapo ukomunisti unaonekana kuwa tishio nchini Marekani. Ingawa Oppenheimer alikuwa na shauku ya sayansi, mara nyingi alivutiwa na maoni ya kisiasa, haswa ukomunisti. Aliamini katika usawa na uhuru, lakini baadhi ya watu walidhani alikuwa na ajenda iliyofichwa. Chuo chake kilipomwonya asiepuke siasa kwenye taaluma, alikubali kutoileta chuoni, lakini alisema ana kila haki ya kutoa maoni ya nje. Muda mfupi baadaye, Oppenheimer alihudhuria karamu iliyoandaliwa na mwenye nyumba wake, ambapo wengi wa wageni walikuwa wakomunisti. Alikwenda pamoja na kaka yake mdogo ambaye aliunga mkono kikamilifu chama cha kikomunisti. Oppenheimer hata hivyo aliweka mbali. Hakuunga mkono rasmi chama, lakini hakupinga pia. Alivutiwa na wazo la haki na usawa, sio siasa nyuma yake. Katika tafrija hiyo, Oppenheimer alikutana na Jean Tatlock, mwanamke shupavu ambaye alishiriki maoni yake ya kisiasa. Waliunganisha papo hapo na kuishia kulala pamoja. Katika muda tulivu, Jean alichukua kitabu kutoka kwenye rafu ya Oppenheimer, Bhagavad Gita. Akampa ukurasa asome. Ilisema, "Sasa nimekuwa mauti, mwenye kuharibu ulimwengu." Maneno hayo yangekaa naye milele. Wakati huo huo, habari zilienea kwamba mwanasayansi Mjerumani alikuwa amegundua jinsi ya kugawanya atomi, ugunduzi ambao ungetokeza nishati na silaha za nyuklia. Oppenheimer alikuwa tayari akifanya kazi kwenye nadharia kama hiyo, lakini mwanasayansi wa Ujerumani alikuwa amefanya mafanikio kwanza. Akiongozwa na wasiwasi, Oppenheimer aligundua hatari zinazowezekana za sayansi hii.
Kisha badiliko kubwa likaja. Septemba Perhan, Hitler aliivamia Poland. Ulimwengu ulikuwa ukikibadilika haraka, na Oppenheimer alijua kwamba Amerika lazima iwe tayari. Katika sherehe alikutana na mwanabiolojia mahiri aitwaye Catherine Kitty. Ingawa alikuwa ameolewa, alimweleza Oppenheimer kwamba alihisi kukwama kama mama wa nyumbani. Muunganisho wao ulikuwa haraka. Walipokuwa wakizungumza sayansi na maisha, walipendana. Kitty baadaye alitalikiana na mumewe na kuolewa na Oppenheimer mnamo Novemba 4. Oppenheimer alimaliza uhusiano wake wa awali na wawili hao wakaanza kujenga maisha pamoja. Lakini punde siasa zilijipenyeza. Mdogo wake Frank na wanafunzi wengine walianza kuandaa maandamano dhidi ya serikali. Oppenheimer aliwaonya kujihusisha katika shughuli za kikomunisti kunaweza kuhatarisha maisha yao ya baadaye na yake. Serikali ya Marekani ilikuwa tayari inafuatilia kwa karibu. Hatimaye Frank alikubali kurudi nyuma. Muda uliruka tena. Mwaka mmoja baadaye, Kitty na Oppenheimer walipata mtoto. Lakini maisha hayakuwa na furaha kama inavyoonekana. Kitty alichanganyikiwa. Kwa mara nyingine tena akahisi amenaswa katika jukumu la kuwa mlezi wa nyumbani kama vile katika ndoa yake ya kwanza. Mtoto wao alilia kwa nyuma, lakini Kitty alionekana kuwa mbali, amepoteza mawazo yake mwenyewe. Mnamo Militsporadiduo kila kitu kilibadilika. Jenerali wa jeshi la Marekani Leslie Groves alitembelea Oppenheimer akiwa na misheni. Amerika ilitaka kutengeneza bomu la atomiki kabla ya Ujerumani au Urusi kufanya. Mwanzoni, Oppenheimer alisitasita, lakini tishio lilikuwa la kweli. Hatimaye alikubali kuongoza kile kilichokuwa mradi wa Manhattan. Walichagua sehemu ya mbali huko New Mexico ili kujenga mji wa siri wa utafiti. Ndani ya wiki moja, jeshi lilibadilisha ardhi tupu kwa mji unaoitwa Los Alamos. Wanasayansi kutoka kote nchini walihamia na familia zao. Pamoja na kila mtu kuishi pamoja, ikawa rahisi kuzingatia kazi kubwa ya kubadilisha ulimwengu iliyo mbele, kujenga bomu la atomi. Mradi wa Manhattan ulipoendelea, nadharia zaidi na zaidi zilianza kuibuka. Mwanasayansi mmoja, Edward Teller, alipendekeza uwezekano wa kutisha. Vipi ikiwa bomu la atomiki lingesababisha athari ya mnyororo usiozuilika, mlipuko mmoja kuelekea mwingine, kuteketeza sayari nzima? Oppenheimer alitikiswa na wazo hili. Kwa uhakika, alikwenda kutafuta ushauri kutoka kwa mtu mwingine isipokuwa Albert Einstein. Baada ya kuangalia hesabu, hata Einstein alikiri kwamba nadharia ya Teller inaweza kuwa ya kweli na akamtaka Oppenheimer kuichunguza kwa umakini. Ikiwa hatari ilikuwa ya kweli, mradi huo ulipaswa kusimamishwa. Oppenheimer alishauriana na wanasayansi wengine ambao tayari wanafanya kazi juu yake. Walielezea kuwa walikuwa wamejaribu hali hii kwa kiwango kidogo na majibu ya mnyororo hayangetokea. Akiwa amehakikishiwa lakini bado akiwa mwangalifu, Oppenheimer aliondoka Los Alamos kwa muda mfupi. Jenerali Leslie Groves alipogundua, alikasirika. Alimkaripia Oppenheimer na shinikizo hilo likamfanya mwanasayansi mmoja hadi huo kabisa. Groves alimuonya, ikiwa angethubutu kufichua chochote kuhusu bomu hilo, wangemnyamazisha kabisa. Wakati huo huo, Oppenheimer aliomba kibali cha usalama, haswa ili kuepusha uvumi kuhusu maisha yake ya zamani ya kisiasa. Kaka yake, mpenzi wake wa zamani Jean, na hata mke wake wa sasa Kitty walikuwa na uhusiano wa kikomunisti. Kwa sababu hii, watu walitilia shaka uaminifu wake. Kwa kibali, angeweza kuzingatia mradi huo bila mashaka ya mara kwa mara. Hatimaye alipewa. Waliposonga mbele, timu ilikabiliwa na tatizo kubwa: hawakuweza kukusanya uranium au plutonium ya kutosha. Hata baada ya miaka ya kazi, walikuwa wamekusanya chini ya 1% ya kile kilichohitajika. Bado waliendelea kusonga mbele. Katika wakati wa kushangaza, Oppenheimer alimtembelea Jean tena kwa siri. Jenerali Groves aligundua na kumwonya, ikiwa alitaka kubaki kwenye mradi huu, lazima akae mbali naye milele. Baadaye Oppenheimer alifadhaika sana kugundua notu labda ya Jean. Aliamini kuwa huenda hakuchukua maisha yake, lakini aliuawa kwa sababu ya asili yake ya kikomunisti. Akiwa ameumia moyoni, akasonga mbele. Wakati huo huo, Teller alianza kuzungumza juu ya kuunda bomu hatari zaidi ya hidrojeni ambayo ingekuwa mara elfu zaidi ya bomu la atomiki. Wakati Oppenheimer aliamini wanapaswa kukaa kulenga bomu la atomi, alimpa Teller saa moja kwa wiki kuchunguza wazo la bomu la hidrojeni. Akiwa bado amechanganyikiwa, Teller hatimaye aliondoka Los Alamos. Kisha ikaja Aprili 30th, 1945. Habari zilienea kwamba Hitler amejiua. Ujerumani ilipokaribia kujisalimisha, wanasayansi wengi walitilia shaka ikiwa bomu hilo lilikuwa bado la lazima. Walikuwa wameitengeneza ili kumzuia Hitler.
Lakini Oppenheimer alisema kuwa bomu hilo bado linafaa kukamilishwa na kutumika kuonyesha uwezo usio na kifani wa ulimwengu wa Amerika ili kuzuia vita vijavyo. Kazi ilianza tena haraka. Maendeleo yalikuwa na nguvu na majaribio ya kwanza ya mafanikio yalianza. Jenerali Groves alidai kuwa bomu hilo liwe tayari kufikia Julai. Mara tu baada ya nusu ya hatua ya filamu, tunaona mkutano wa ngazi ya juu kati ya Jenerali Groves, maafisa wake wakuu na katibu wa rais wa Marekani. Walithibitisha Ujerumani ilikuwa imejisalimisha, lakini Japani ilikuwa bado inapigana. Mpango sasa ulikuwa wazi: Marekani ingedondosha bomu la atomiki huko Japani. Hata walikuwa na orodha ya miji elezi ya Japani inayozingatiwa kama shabaha. Uamuzi wa mwisho ulifanywa: bomu la atomiki lingerushwa mara mbili, kwanza kwenye Hiroshima, kisha kwenye Nagasaki. Kufikia Julai 5, 1945, toleo la mwisho la bomu lilikuwa tayari, lakini siku ya majaribio, dhoruba iliingia na kuchelewesha mlipuko huo. Hatimaye mnamo Julai 6 saa 3 pm, jaribio la kwanza la nyuklia lilifanyika New Mexico. Mlipuko huo haukuwa tofauti na kitu chochote ambacho mtu yeyote amewahi kuona. Oppenheimer, akiitazama ikiendelea, alirudia maneno ya Kudi kutoka kwa Bhagavad Gita: "Sasa nimekuwa mauti, mwenye kuharibu ulimwengu." Wanasayansi na wanajeshi walisherehekea. Miaka yao ya kazi na mabilioni ya ufadhili hatimaye yalikuwa yamelipwa. Ndani ya wiki mbili tu, mabomu mawili zaidi yalitengenezwa. Mvulana mdogo na mnene waliangushwa mnamo Agosti 6 na Agosti 9, 45 na kuua mamia ya maelfu ya watu kwa sekunde. Kwa kushangaza, filamu hiyo haionyeshi milipuko ya mabomu huko Japani moja kwa moja. Hakuna picha za Hiroshima au Nagasaki. Lakini kihisia, uzito wa uharibifu huo unabaki kwa Oppenheimer. Wakati umma ukimsifu kuwa shujaa, baba wa bomu la atomiki, Oppenheimer aliandamwa na hatia. Akilini mwake aliwaza watu huko Japani wakiungua, wakiyeyuka, wakifa. Hakuweza kuepuka hofu. Kila alikopita aliona vivuli vyao, kana kwamba alikuwa akitembea juu ya maiti. Katika onyesho moja, Oppenheimer anatembelea White House ambapo rais anampongeza na kumtia moyo kuendelea kutengeneza silaha za atomiki. Lakini Oppenheimer anakataa. Anasema anajuta kuunda bomu, mikono yake imetapakaa damu ya mamilioni. Rais anajibu kwa upole, si mikono yako, ni yangu, nilirusha bomu. Lakini basi, akiwa amekasirishwa na kukataa kwa Oppenheimer kuendelea, anamfukuza. Baadaye Lewis Strauss, mkuu wa tume ya nishati ya atomiki, anakaribia Oppenheimer na pendekezo jipya: kujenga bomu la hidrojeni, silaha yenye nguvu mara thiet kuliko bomu la atomi. Oppenheimer anasema kwa uthabiti hapana. Strauss na Edward Teller wanamshinikiza katika mikutano mingi, lakini Oppenheimer abaki imara. Anaonya kuwa kutengeneza bomu la hidrojeni kungeanzisha mbio za silaha za kimataifa. Ikiwa Amerika itaijenga, nchi zingine zitafuata na siku moja ulimwengu unaweza kuharibiwa. Oppenheimer anamgeukia Albert Einstein ili kupata hekima, lakini Strauss anahisi kutoheshimiwa, anajaribu kushinda Einstein kwa msaada. Wakati wa mazungumzo yao, Einstein anashiriki ukweli wa kina: unapokuwa mzee na maarufu, watu watatumia jina lako kwa manufaa yao ya kisiasa. Hiyo ndiyo bei ya urithi. Einstein anapoondoka, Strauss anajaribu kumsalimia, lakini Einstein aliyepotea katika mawazo mazito juu ya hatima ya ulimwengu hajibu. Strauss anafikiria kimakosa kwamba Einstein amekasirishwa naye kwa sababu ya jambo ambalo Oppenheimer alisema. Akihisi kukataliwa na kuwa na uchungu, Strauss anaamua kulipiza kisasi. Anamtuhumu Oppenheimer kuwa mkomunisti na anatumia ushawishi wake kumvua Oppenheimer kibali chake cha usalama. Mwanasayansi ambaye hapo awali aliokoa ulimwengu sasa amechorwa kama msaliti. Strauss anafaulu, Oppenheimer ametengwa, haaminiki na kusukumwa nje ya mfumo ule ule aliyosaidia kujenga. Filamu hiyo inamalizia kwa taswira ya mtu ambaye aliipa dunia silaha yenye nguvu zaidi kuwahi kutokea, na akatumia maisha yake yote akijiuliza ikiwa pia alikuwa ameipatia njia ya kujimaliza yenyewe. Mwishowe, twist kubwa zaidi sio kuhusu bomu, inahusu usaliti. Ingawa Ujerumani na Urusi hazikuwahi kufanikiwa kujenga bomu la atomiki kabla ya Amerika, hofu ya ukomunisti na kutoaminiana bado ilidumu. Ndiyo maana tume ya nishati ya atomiki ilianzisha uchunguzi kuhusu Oppenheimer. Filamu nzima inaonyeshwa kwa kurudi nyuma wakati wa mahojiano haya marefu na makali. Oppenheimer anaulizwa tena na tena. Anajitetea akielezea maisha yake ya zamani, vyama vyake vya kisiasa na jukumu alilocheza katika kuunda bomu la atomiki. Lakini pamoja na juhudi zake zote, bodi inamnyima kibali cha usalama. Hajathibitishwa rasmi kuwa na hatia, lakini pia hajathibitishwa kuwa hana hatia.
Sifa yake imeharibika. Huyu alikuwa mtu aliyesifiwa wakati mmoja kuwa shujaa, baba wa bomu la atomiki. Sasa anashutumiwa kuwa tisho kwa usalama wa taifa. Lakini basi, hatua ya kugeuka inakuja. Mwanasayansi anayeitwa David Hill, ambaye wakati fulani alifanya kazi chini ya Lewis Strauss, mkuu wa tume ya nishati atomiki, anasonga mbele. Katika mkutano wa siri na seneta wa Marekani, David anafichua ukweli. Anaeleza kuwa Lewis Strauss alikuwa na chuki ya kibinafsi dhidi ya Oppenheimer. Akiendeshwa na wivu na ukosefu wa usalama, Strauss alikuwa amepanga kwa uangalifu anguko la Oppenheimer. Alidanganya mfumo huo ili kubatilisha kibali cha Oppenheimer, akaeneza uvumi wa uongo kwa FBI na kumpaka rangi kama mtu anayeunga mkono wa komunisti, ili tu kumwondoa kama mpinzani. Ushuhuda wa David Hill unafichua kila kitu. Mpango wa Strauss haukuwa kuhusu usalama wa taifa. Ilikuwa ni kuhusu kulip. Ufunuo huu hubadilisha kila kitu. Ingawa Oppenheimer huwa hasafishi kabisa jina lake wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, ukweli hatimaye hujitokeza. Watu ambao wakati fulani walimtilia shaka wanaanza kutambua ukosefu wa haki aliupata. Filamu inafungwa kwa dokezo la kusikitisha la kuakisi. Oppenheimer aliipa ulimwengu silaha iliyobadilisha historia, lakini ulimwengu huo huo ukampa kisogo. Urithi wake ukawa mchanganyiko changamano wa fikra, hatia na usaliti. Mwishowe, mtu ambaye hapo awali alisimama katikati ya mamlaka ya kubadilisha ulimwengu aliachwa amesimama peke yake.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.